Kuna mtu ambaye leo anajiuliza nimemleta Jida. Jida ni nani?
Ah, okay.
Yeah.
Ah, najua katika hii Botroman sio kwamba ni kubeba tu yale mabango yale mtu ameandika tajiri ameandikwa pale unamsherehesha, hapana. Ah, nilisomea ualimu. Jambo la aibu nilianguka.
Ulianguka ukiwa na nini?
Nikiwa nimebeba mabango yangu yale vibe, nimekula glasi.
Hivi mpenzi wako akikwambia tuachane, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani ni nini?
Kapata bwana.
Okay. Ni tukio gani kubwa sana ambalo kwenye mahusiano yako pengine yaliyopita ama haya limewahi kukukuta?
Nilikuta geto lote limesafishwa.
The Cheers Talk.
Speaking live kutoka Mwanza, Tanzania right now na ni The Cheers Talk, moja kati ya chimbo ambalo huwa tunapata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali, hususan wapambanaji wa kila siku, na kubwa zaidi ni kupata experience na kujifunza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakivifanya kwenye jamii, au sio bana? Na leo tuko na Jida MACOCTAIL all the way from Kwatunza Beach. Imagine the vibe. Anajiita the engineer of your vibe. So leo tuko na vibe people kwenye The Cheers Talk ya leo. Mimi naitwa Pablo, rafiki yako wa damu. Ikumbukwe kuwa tunapewa nguvu na The Cask Bar and Grill, lakini pia tunapewa nguvu na Uni Media Tanzania. Asante sana kwa wewe ambaye umejisajili kupitia Uni Awards kwenye msimu mpya wa tuzo hizi, kwa sababu tunakitambua kipaji chako wewe mwanachuo ambaye unasoma chuo chochote Tanzania. Jida MACOCTAIL, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Safi.
Shwari ndugu yangu.
Furu.
Bomba.
Kuna mtu ambaye leo anajiuliza nimemleta Jida. Jida ni nani?
Ah, okay.
Yeah.
Ah, Jida yani kiuhalisia kwamba Jida ni Jida MACOCTAIL, jina langu kamili naga ni Jackson Sylvester. Lakini pia niliamua kuchange jina kwa sababu ya purukushani za hapa na pale. Ndio maana sasa hivi wanaita Jida Vibes au Jida MACOCTAIL. Yeah, lakini kubwa kabisa pale wanaita Engineer of Your Vibe.
Na ni kitu gani ambacho unakifanya?
Ya, mimi ni kama tuseme ni mshereheshaji wa kinamna nyingine au mtu mwingine tofauti sana katika ushereheshaji.
Mshereheshaji Ndio.
Yeah.
Watu wengi wanakuona kwenye baa umeshika chupa na mabango yale, ye, oya, oya. Hivi ile kazi kitaalamu inaitwaje?
Ah, ile sasa ile kwenye kitaalamu kwenye kizungu nashindwa kuiweka kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi hapo. Lakini
Okay.
ile mimi ninavyojua, labda mimi kama ninavyoshika zile chupa, wengi wanasema bottle man au bottle king.
Okay.
Yeah, mtu ambaye anazipeleka zile chupa. Lakini kwa wanawake wanaitwa kama bottle ladies au
Na kwa nini ukachagua kuwa Botroman?
Ah, kwa sababu ya ile kazi, yani mimi naipenda from my heart kwa sababu naona kama ni ninavyofanya vile na enjoy kama kazi wengine wanavyofanya.
Okay. Safari yako ilikuwaje mpaka leo tunamuona Jida Vibes?
Mangu acha sana, ni kitambo sana. Nilivyoanza katika harakati zangu za hapa na pale, kipindi mimi nilivyosoma, nimesomea vitu vingi unajua. Nimesomea ualimu. You know, mimi I'm a teacher by professor. Ni by profession, by professor.
By professional tuseme.
Yeah, okay, yeah. I'm a teacher by profession. Nimemalizia Moshi. Lakini kwenye harakati za hapa na pale mimi nilikuwa napenda sana kwenye hizi kazi. Yaani nilikuwa najiinvolve kwenye kazi za bar mara kwa mara sana. Nilikuwa Moshi, nimetoka Moshi nikaenda klabu moja inaitwa Redstone. Nimefanya pale, nilikuwa nafanya mazoezi yangu kama DJ. Before nilianzia kwenye DJ. Nimepambana huko, nimepambana huko, lakini nilivyo kwa sababu nyumbani mimi ni Mwanza, nikaja Mwanza baada ya kumaliza chuo na kadhalika, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikasema what next? Nikasema ngoja nitafute kazi. Kutafuta kazi bado nadondokea wapi? Kwenye bar.
Nilipotafuta kazi mimi niliomba kazi kama DJ. Lakini mkubwa aliona kabisa huyu anaweza akafanya kazi tofauti na DJ. Ndio maana nikawa bartending. Ile maana ile bartending nimefanya kama mtu wa counter. Sasa nimefanya mtu kama counter kwa muda wa kipindi muda mrefu sana kama miaka miwili mitatu. Kwa sababu na uzoefu wa hali ya juu kwenye masuala ya bar. Ndio maana jina Jida MACOCTAIL ikatokea kule kwa sababu nilikuwa mtu wa kutengeneza nini?
Cocktail.
Cocktails. Za aina zote. Ndio jina Jida MACOCTAIL ikawa pale. Kwenye masuala ya cocktails na bar.
Okay, na kwenye list ya Botroman tuna Botroman wengi kwenye hii tasnia yenu, lakini wewe umekuwa ni Botroman ambaye unakula hadi vimeo, tunasema kwamba leo tunakuta baa hii, kesho hii, kesho hii. Hii imekaaje hii?
Najua katika hii Botroman sio kwamba ni kubeba tu yale mabango yale mtu ameandika tajiri ameandikwa pale unamsherehesha, hapana. Yaani mimi ubebaji wangu ni kwamba yani nafanya wewe ujisikie hiyo hela ambayo unaitoa ni sawa na hicho kihuduma unayoipata.
Okay.
That's why ni kwamba yani mimi nikifocus kwenye kubeba yale mabango pia na kusherehesha utumie kinywaji next time ukikinunua, yani ufeel kwamba ile pesa unayoitumia hata kama nikienda nikiitumia zaidi ni sawa. Ndio maana mimi hata nikienda kwenye baa ambazo wananiita tofauti tofauti, naitwa baa tofauti tofauti kwa sababu ya mimi nafanya kazi tofauti na hiyo bango tu.
Okay.
Mfano naweza nikaenda nikahudumia pia. Kwa sababu nikwambia before nilikuwa mtu wa counter na najua masuala ya service. Yaani maana nikiitwa kama nimeitwa sehemu, sitabeba bango tu kwa sababu sitasubiri paka ni mteja aje anunue chupa ndo nibebe, hapana. Lazima pia nione kazi ndogo ndogo ambazo naweza nikazimudu kwenye hiyo sehemu na nikazifanya.
Hivi huwa unafanya nini ukiona kama kuna mambo yako hayaendi sawa? Labda maybe kwenye harakati zako za kila siku unaona kama kuna mambo hayaendi sawa, huwa unafanya nini?
Sasa kwenye mambo ya end, yani ni kama mambo ya hand how yani.
Yani mitikasi haiendi, let's say unaona kuna madili, kuna michongo haiji, umeelewa vizuri, umekaa umesetwa, yani haupati madili. Wewe unafanya nini?
Okay, najua hapo kwenye michongo ambapo haiendi kuna namna nyingi ya kufanya. Labda unaangalia nyuma kuna shida au una stress zipi, kwa sababu unaweza kuwa umekaa una focus kama mambo yako yaende, kumbe wewe mwenyewe ndio hauendi. Umeona? Sasa mimi inaona kama kitu kikubwa zaidi ni connection kubwa na watu, na sometimes sio lazima upigiwe simu bro. Unajua yani bora sometimes wewe ndo mtafute mtu bana, vipi hapo kwa hiyo siku fulani kuna kazi hapo tunataka tukafanya. Lakini ukisema utulie ile kinamna gani pale, master utaganda hapo.
Okay, hivi umewahi kukata tamaa ama kukatishwa tamaa na mtu?
Ya, inategemea. Hii situation za hivi sometimes nilivyokuwa naanza. Unajua tasnia kubwa sasa hivi mabotromen wapo, lakini sio kwa wale kama mabotro girls. Mabotro girls ni wengi zaidi, ila nilivyoanza kufanya hiyo kazi, unajua kukutana na wanawake, unajua wanawake pia na wenyewe wana changamoto. Huyu ataongea hichi, huyu ataongea hichi, hii kazi ni akina hii, hii kazi ni akina hii, si unajua? Lakini ukifocus kwenye hiyo kazi na inakuingizia chochote, unalisha familia na unajiendeleza mambo yako madogo madogo. Master, kukatisha tamaa kupo, lakini ni kufocus na kumove on.
Okay.
Yeah.
Unaamini kwenye ile kauli inayosema kwamba siku zote mwanzo lazima uwe mgumu?
Yeah, that's why maana nikirudi pale pale nakwambia, yani mwanzo lazima uwe mgumu kwa sababu kuna wapo ambao wanakukatisha tamaa na kuna wapo ambao wanakusimanga. Ukifanya hichi, najua kuna wale ambao hawa, yani wenyewe wana simu, umeona? Yani wana simu, wakiwa kwa wanajipiga picha fresh. Lakini wakija baa, wakiletewa yale moto yale filimbi za kutosha, vibe. Anakwambia acha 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 acha.
Okay.
Lakini ukimkuta pembeni yeye ana snap fresh, anapiga picha mwenyewe. Lakini inakuwa ile inakata steam, lakini utafanyaje sasa? Ndio mkurugenzi amesema hatutaki taa. Lakini kunakuta mtu mwenzake hapa anasema nini? Njoo na taa hapo tuache tuweke vibe.
Ni jambo gani la aibu ambalo limewahi kukukuta kwenye mitikasi yako?
Siku hiyo jambo la aibu master. Jambo la aibu nilianguka.
Ulianguka ukiwa na nini?
Nikiwa nimebeba mabango yangu yale vibe, nimekula glasi.
Na miwani nini? Safi.
Nimekula vitu viwili, nimekula glasi nikala na miwani.
Ndio.
Yaani maanisha kwamba nilikuwa niko vyombo.
Uko vyombo.
Sasa mimi kwenye ile hatua natembea, nimetembea na move. Sasa sikuona kama kuna ngazi zile stairs.
Ndio.
Sasa nilipojikuta nikamiss.
Ukamiss step ile.
Nikamiss step.
Asante.
Master, Bango kule, mimi huku.
Hiyo bango lilikuwa, ulikuwa na bango tu, sio kama ulikuwa na bottle.
Ah, sina, mimi nilikuwa sina bottle, nilikuwa nimebeba lile bango. Sasa bango nini, yani sijui hata ilipoangukia.
Okay, na reaction ya uongozi wako ilikuwaje?
Yani of course waliona ni emergency nilipata kwa sababu mimi sikutegemea kama kulikuwa kuna sehemu ya kukanyaga pale. Alafu nilikuwa nimevaa miwani, nilikuwa sioni, alafu ni giza.
Yaani wewe umevaa miwani mbili.
Miwani mbili hapo.
Umevaa miwani ya ulevi. Umevaa na miwani ya kawaida, glasses, right?
Na kawaida. Sasa nikamiss ile step, alafu watu walikuwa wapo wameshajiandaa na simu ile kurekodi majina nini ile vibe.
Ndio. Yeah.
Sasa ikaama kwenye kurekodi chupa, nikabidi nirekodiwe mimi nilivyoanguka hapo, master.
Ikabidi hii ni kubwa kuliko. Na baada ya pale kitu gani ambacho ulikifanya ili kuficha ile situation?
Master, yani kwa sababu pale nilivyokuwa nimeanguka, niliacha tu watu wajue nimeanguka, kwa sababu ningesema kwamba niliact kwamba sijaanguka alafu nimeumia, sasa ingekuwa vitu viwili tofauti, lakini nilianguka wakajua nimeanguka na nikapata first aid, nikasafishwa, kwa sababu niliumia. Niliumia, nipata jeraha, nikasafishwa, nikaendelea. Yani baada ya kusafishwa, kwa sababu nilikuwa niko ganzi pia. Yani niliendeleza moto sasa, yani mpaka kama nilikuwa sasa ndio nimeboostiwa sasa hapo.
Okay. Ni idea gani ya pesa ambayo umewahi kupewa ikakusaidia kwenye mitikasi yako?
Ya, kwamba idea ya pesa labda
Ambayo umewahi kupewa kwamba labda maybe pesa ina tabia hii, inatakiwa ifanywe hivi na hivi na hivi.
kwenye hiyo swala la pesa idea, najua hizi pesa, master, zina pia zina changamoto nyingi sana. Mimi labda kwa matumizi yangu mimi, fedha nayoingiza kwa kazi nayofanya, hizi kukimbizana filimbi ya kutosha, lazima uwe na respect na hiyo fedha.
Okay.
Ya, lazima ujiwekee vitu vyako, mipango yako kwamba bana nafanyaje, kwa sababu mimi na familia, bro. Kuna watu wananitegemea, umeona? Lazima ni focus kwenye hela na ni kuiheshimu sana. Kwa sababu ukisema hivi hey, hapana bro, unakuwa unaizalilisha, afu kazi unayofanya ni ngumu sana.
Hivi huwa unahudhuria house party?
Ya, usipate somehow unahudhuria kwa sababu ndio pia yuko kwenye humo entertainment.
Okay, sawa. Hivi kwenye house party huwa kinafanyika nini? Maana watu wengi nimeona watu wamekuwa wakiweka maswali mengi kwenye house party huwa kunafanyika nini na kwa nini watu wengi siku hizi hususan vijana wanapenda sana hizi house party?
Ah, okay. Najua house party imekaa ki private fulani. Na nikisema labda ni dhana za mtu tu na yeye anajiwekea kwamba house party inakuwa na vitu vyake anavyofikiria yeye. Lakini mimi naamini kwamba house party ni sehemu kama party zingine, ni kama pool party, watu wanaenda kusherehekea, lakini house party imekaa kindani ndani, yani privacy ambao mle una vibe kila kitu, yani sasa unajua vibe tu.
Huwa ni vibe tu. Vibe tu.
Yani labda wewe uweke dhamira kwamba kwenye house party kuna vitu vinavyoendelea, lakini mimi napinga kwa sababu house party ni kama pool party, yani ni vile mnaenda kuenjoy kuchoma nyama fulani. Yani ni kurefresh kwa mazingira fulani ya kurefresh ambayo ni standard sana kule.
Hivi kuna raha gani kufanya kile kitu ambacho moyo wako inapenda, kwa maana ya kazi unayoipenda kutoka moyoni?
Hiyo la ya kwanza ni ile utajituma zaidi na utakuwa mbunifu zaidi kufanya hiyo kazi.
Okay.
Kwa sababu kuna vitu viwili, kuna kufundishwa na kuna kitu ambacho unacho. Sasa inakuwa ni tofauti sana. Kitu ambacho unafundishwa sometimes inakupatia uoga kukifanya kwa sababu unabona unaweza kukosea. Lakini kitu ambacho unatoka nacho moyoni kukifanya, utakifanya yani kiubora zaidi na utakuwa na focus na hicho kitu na utakifanya kwa uzuri zaidi kwa sababu kimetoka moyoni. Si unajua hata ukipewa hata 10,000 kwa hicho kitu ambacho kinatoka moyoni, yani wewe utachukulia fresh, lakini kuna kile kitu cha kufundishwa afu uje upewe 10,000 utaona kama wanakudharau na kadhalika.
Kiwango cha mwisho wewe kutumia kikubwa mpaka ukajilaumu ilikuwa shilingi ngapi?
Master, hiyo yani kiwango kikubwa nilichotumia niseme tu ilikuwa ni 20,000 basi.
20,000?
20,000.
Ngoja kwanza. 20,000, yani how comes 20,000 ikawa kiwango kikubwa kwako?
Nilikitumia vibaya, yani kwa jinsi nilivyokitumia hiyo 20,000 nilitumia vibaya sana, ambayo hata nikikumbuka ilikuwa ni muda kidogo. Yani da, yani sijui hata nielezeje, lakini
Kwa hiyo kiwango chako kikubwa ambacho umewahi kukipoteza kwenye vitu ambavyo sio vya msingi ni shilingi 20,000.
ya
Kwa it means una matumizi madogo sana ya fedha.
matumizi madogo sana. Matumizi madogo bro.
Okay, hivi mpenzi wako akikwambia tuachane, kitu cha kwanza ambacho kinakuja kichwani ni nini?
Kapata bwana.
Sasa automatic sasa huwezi kuachana na mtu hujapata bwana. Yaani akiniambia tuachane, najua before alikuwa tayari ameshapata maisha kama mazingira ya yeye kujifanyaje kushajiandaa. Kwa sababu unaweza akikwambia tuachane. Hauwezi ukasema from nowhere kwamba tuachane wewe hujajipanga bro. Yaani unaweza ukahama nyumba hujapata nyumba.
Kwa ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe ili umwambie mwanamke mwachane, maana yake inabidi wewe umejipanga.
Sasa huwezi yani huwezi from nowhere kwamba nikuache. Sasa nabakije acha kazi kwani unaweza kuacha kazi hujapata kazi?
Inawezekana.
Ni mara chache sana, labda wewe umelogwa sasa. Kwa sababu huwezi yani, unajua?
Kwa hiyo mpenzi wako akikwambia tuachane, wewe unajua obviously huyu tayari ana mtu.
Au tayari ana mtu, kwa sababu huwezi ukasema hivi kwamba tuachane na ukifuatilia nini ambacho kinafanya tuachane hakipo.
Na what if comes wewe ndo sababu?
Sasa inategemea mimi sababu kiaje, labda
Wewe ndo sababu ya yeye kuamua sasa mimi hapa nimechoka bana.
sasa hapo ndugu yangu sijajua sasa labda utakuwa unamhitaji vipi na yeye kama paka unamfanyia matukio yote. Sasa sijajua kama wewe pia una ile interact naye sana au unamuelewa kiivo, kwa sababu paka akikwambia yeye tuachane afu na wewe ndo sababu, jua basi wewe kweli ni changamoto.
Kwenye kazi yako kuna vishawishi vingi sana, hususan kwa upande wa wanawake.
Okay.
Na wanawake ni wengi sana kwenye kazi yako. Unafanya nini ili kuepuka hizo temptations?
Of course changamoto zinatokea za kazi kama hivyo, unakutana na watu, unajua ni mazingira ya bar, unakutana na wadada wa aina tofauti tofauti, yani wa aina tofauti tofauti. Unajua kuna vile vitu ambavyo sema nishaona vyote, lakini kuna vitu ambavyo hujawahi kuviona. Sasa lakini ukifocus kule, ndio maana nakwambia kuna gharama ambazo utazitumia ambazo wewe ambazo usingetumia zile gharama zingekufikia sehemu moja mbili tatu. Lakini ukisema kwamba bana utakaye muona mbele maelekezo hapana. Lakini ukiwatumia hao kama fursa ambao watakufanya kupata connection, sio kama ukiwa unaona wadada wengi, yani vishawishi vinakuwa ni vingi ndio uende huko huko kwenye hivyo vishawishi. Lakini ukigeuza wale wadada wakafanya kama ni connection yako, madili yako bana, mchongo tusaidiane hivi na hivi, idea, unakuwa unasogea mbali kidogo. Lakini ukisema hawa wadada ambao unaona vishawishi vimekuwa vimeona vishawishi kwamba ukiona amevaa hivi ukamchukulia dhana yako unayoweza, inakuwa inakupoteza.
Unadhani ni sahihi mwanamke kupewa fedha?
Kwenye swala la fedha, mimi nasema hapo labda ni sahihi kwa vitu viwili. Najua kila mtu ana mahitaji. Ili wewe mtu wako aende kule asumbuliwe na ili mtu wako aende kule asisumbuliwe, kuna vitu viwili pia. Labda haujamwandaa au labda mazingira yake ni mabovu. Lakini kwenye ile fedha unaompatia mwanamke, unampatia kinamna gani? Mimi naona kama mwanamke pia akipewa fedha nyingi inakuwa ni changamoto bwana, bora asipewe tu bwana. Da.
Unadhani hivyo ndivyo inatakiwa kuwa?
Ndio maana anasema asipewe kiasi ambacho, si unajua kuna mtu anaweza kaomba 15,000. Lakini wewe kama hela unayo ukatoa 30,000, hiyo ni matumizi mabaya ya fedha bro. Kwa kweli hiyo ni matumizi ya fedha, yani na shida na 15,000. Weka na kakutolea hapo kama 2,000 hapo, kama 17 hapo inakuwa smart. Lakini 15,000 ile umwambafai master ukatuma laki. Kesho yake akikuomba hiyo laki ukakosa tena inakuwaje? Sasa ndio kuachika huko.
Kiwango chako cha mwisho kumpa mwanamke fedha ni shilingi ngapi?
Alikuwa na shida sana ndugu yangu. Hiki kilikuwa ni 50,000.
50,000. Na kiwango chako cha mwisho yani.
Yani na hapo ndo nilifuatilia mpaka natuma kiasi mix by us.
Ushafuatilia yani, umechimba yani.
Nimeingia kwenye mix by us, natuma kiasi. Lazima sasa nikafuatilia ni nini, yani ni kweli kama ana shida moja mbili tatu. Lakini hivi fedha vidogo vidogo ni muhimu kutoa. Vidogo vidogo vidogo.
Vifedha vidogo vidogo ni muhimu kutoa kwa mwanamke.
Kwa sababu unajua pia wana mahitaji mengi sana hawa watu.
Na kwa nini yeye asikupe?
Sasa inategemea, najua watu tunakosa, kuna kupata na kukosa. Kama yeye ana fedha kidogo, na yeye pia ni muhimu, lakini wanasemaga chake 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 chako chake.
Chake chake.
Si unaelewa? Unanielewa hapo?
Yaani chake ni cha kwake.
Chake chake chako,
Mwanamke huyo, cha kwake ni cha kwake.
cha kwake cha kwake ni chake.
Ila cha kwako ni cha kwake. Na hiyo nayo inakula sana mafuta hiyo.
Inakula sana master. Kwa sababu unaona kama mfano watu ambao wana ajira hizi, anaingiza mshahara na mwanaume wake anaingiza mshahara. Sasa waga pia yenyewe ni changamoto. Kwa sababu gani? Mwanamke anaweza akatumia ule mshahara wake kwa mahitaji yake mwenyewe kama yeye.
Okay.
Lakini pia bado akaingia ndani, mshahara umetoka tarehe tuseme tarehe 30 au tarehe 20 na kitu mwisho wa mwezi. Lakini fedha ya mwanaume ndio itatumika zaidi kuliko ya mwanamke, kwa sababu tunajua mwanamke yeye ni chake ni cha kwake tu.
Okay. Ni kweli kwamba siku hizi ni ngumu sana kupata true love?
Kwa sasa hivi mambo ya mtandaoni haya, watu master, yani true love, yani ni yani sijui niseme watu gani ambao utaokota ili akupende umpende, kwa sababu kila kukicha vitu vinabadilika, kila kukicha mambo yanakuwa mapya. Yeah, sasa inakuwa ni ngumu, yani kila kukicha pia watu wanapata fedha bro. Sasa huwezi ukawa yani unasema true love alafu una huyo mtu ambaye unamuonesha mapenzi ya kweli, unaenda bar unamnunulia juice bro, alafu kuna watu wanawasha mabango kwa NS kama 400 hivi babu. Hapo wewe unajisikiaje? Umeenda na bebi wako unakunywa naye juice, alafu unaona pembeni pembeni ya meza ni taa zinavuruta, yani ni taa yani zinakupita tu hivi,
Ni Jida huyo anapita na mabango muda wote.
mabango muda wote, dorime za kuzidi master.
Nakubali. Hivi mitandao ya kijamii kwa upande wako imekuwa na mchango gani kwenye mitikasi yako?
Yeah, of course kwenye mitandao ya kijamii naweza nikasema imenipush kiasi fulani, ambayo naweza sometimes nikapita sehemu watu wanakusotea mkono, huyu jamaa yeye hivi nini, si unajua? Lakini ukiitumia mitandao hii ya kijamii vizuri, ukawa unafanya kazi zako na una focus, mitandao inalipa, alafu mitandao inakufanya unaonekana sehemu fulani.
Okay.
Yeah. Unajua kuna maisha ya reality ya mtandao na maisha ya live. Sasa
Kwa huyu Jida ambaye tuko naye leo ni Jida wa maisha mtandaoni au ni Jida wa maisha ya kila siku mtaani?
Mimi naona kama maisha ya kila siku, kwa sababu ni yule yule ambao utanikuta kazini, nitachokiposti na nitachokifanyia kazi. Na ukinikuta mtaani, content zangu za hapa na pale ndo zile zile zinalenga maudhui ya nini? Ya kazi yangu. So siwezi nikasema labda mtandaoni niko hivi, alafu na live niko hivi, hapana.
Okay. Ni tukio gani kubwa sana ambalo kwenye mahusiano yako pengine yaliyopita ama haya limewahi kukukuta?
Mimi tukio kubwa niliwahi kupigwa ndugu yangu ni kuna ni sio mimi ni mtu wa kusafiri hapa na pale. Sasa nikabahatika, kuna kipindi nilibahatika nikapata mtu ambaye pia na yeye ni wa wapi? Watu wa kula bata wale, si unajua? Sasa ikawa sasa mimi nikiwa nikisafiri na yeye amesafiri.
Eh?
Yaani kama ana schedule kwamba ratiba yeye atakuwa wapi, ataanzia wapi, na mimi yani mimi nikiwa hivi, yeye yuko hivi.
Eh.
Akapata alirubuniwa of course. Lakini nilivyotoka safari, nilivyorudi ndani, si ushaga ongea ukasikia ule mwangu.
Mwangwi.
Yaani unagonga hodi unasikia inaitikia Da, sasa hapo unajiuliza, yaani ukigonga ukiitikia kule hivi inakuwaje?
Upande wa pili.
Nilikuta ghetto lote limesafishwa.
Ulisafishwa geto.
Ghetto, yani nilicho kwa nimebaki na begi langu na yale mataa yangu ya kuwashia bar. Ndio ofisi ndio nimebakia nayo.
Kwa maana yake unamaanisha kwamba alibeba kila kitu.
Ya, alinisafisha of course, kwa sababu sijajua ni nini kilichomshawishi akafanya hivyo. Unajua pia binadamu pia kila mtu ana mawazo yake. Lakini mimi nilivyokuwa ni mtu wa kusafiri, labda sijajua changamoto gani, lakini mimi nilihisi company aliyokuwa nayo naye akataka kufanyaje, kwenda kujitegemea, sijajua. Lakini mwisho wa siku nilikutana naye, lakini nikaona vitu haviwezi, vile vitu vinatafutwa bro. Sijafika umri wa kwamba siwezi nikafight nikavipata hivyo vitu. Hapana, nilifocus, nikamwachia, nikaendelea na maisha yangu mengine bro.
Na kabla hujaondoka nyumbani mlikuwa vizuri?
Ya, tulikuwa vizuri, sema labda nilikaa muda mrefu huko.
Ulikaa muda gani?
Nilikaa kama wiki 2, wiki 3 hivi.
Wiki 2, wiki 3. Akasafisha geto.
Sasa yani kabisa wiki 2, wiki 3 ghetto inasafishwa masaa. Yaani umetoka kidogo umeingia town, kurudi unakuta ghetto empty bro.
Na ulichokifanya ni nini baada ya hapo?
Piga moyo konde. Nikaendelea, nitafanyaje sasa ndugu yangu?
Cheers. Cheers. Hamna namna.
Kwa kweli unapiga moyo konde, unakula kidogo shots, unaendelea ndugu yangu. Si unajua?
Baada ya hapo, hivi ni sahihi kwamba pombe huwa inamaliza stress?
Pombe hamna, inaongeza. Ndio maana ukiangalia watu wengi ambao wakilewa wanalia. Ingekuwa inaondoa stress usingelia, lakini pombe inachangia wewe kuongeza stress, kwa sababu unapokunywa pombe ndio unazidi kufikiria. Alafu unapokunywa pombe na ukianza kufikiria ndio unaanza kulia. Ndio maana sometimes sisi tunakutana na watu wengi tofauti tofauti kwenye mabaa. Yaani unakuta mtu analia tu unamuongezea kumpatia tissue tu bwana. Bro endelea. Mama endeleza pa tissue tu. Kwa sababu umeyataka mwenyewe, kwa sababu pombe mimi naamini kwamba pombe kusema eti kwamba inapunguza stress, usingelia.
Okay.
Ya ungekaa cool na ukaendelea kufocus vitu vingine.
Umewahi kufumwa na meseji kwenye simu yako labda ya mpenzi mwingine?
Yeah. Yeah, message kufumwa ni kufumwa hicho master, si unajua unaweza kulala alafu yani kuna ile namna upo na mtu wako. Unajua hawa watu pia hao viumbe wako vizuri kwenye kukalili password master.
Ndio.
Yaani yenyewe yani waga na jicho moja, wakikotea mara mbili mara tatu, yani password amesha nani.
Kinachofuata.
Kinachofuata ile, unajua sisi watu wa popo. Ukirudi ile asubuhi umetupa simu charge kila kitu, ukilala ameshasoma ukurasa mzima bro.
Alafu unasikia mtu
Unaanza kusikia tu mtu yani video fulani hivi. Sasa hapo ni wewe sana utafanyaje sasa?
Okay, yeah, baada ya kutokea issue kama hiyo, ni nini ambacho ulikifanya ili kucalm ile situation?
Wanaume, unajua Mungu alipocheza, Mungu amecheza kitu kimoja kutupatia maneno ya kuongea wanaume. Unajua unaweza kukuta kweli meseji zinalenga tulikuwa sehemu fulani, nilienjoy kitu moja mbili tatu, lakini ukumwaminisha huyo kiumbe amini hiyo sio meseji yako, unaweza. Mungu hapo unapotusaidia hapo hivi.
Ko amesaidia nini uongo?
Ah, ndugu yangu usipodanganya sometimes unaweza kufeli.
Nakubali. Ni nini madhara hasa ya kupanic pale ambapo unaona kuna jambo haliko sawa?
Madhara makubwa ya kupanic ni kinaweza kikatokea kitu ambacho mwenyewe unaweza ukaregret, ambacho ni kitu cha hasara. Umeona, kwa sababu ukipanic kama mfano let's say kama mimi nimeenda kazini, umeona nimechelewa, alafu nikaambiwa unafaa urudi nyumbani kwa sababu umechelewa, muda wetu wa kuingia ni saa 12, wewe umekuja saa 2. Umeona, without excuse yoyote kwamba labda umepiga simu kama umepata dharura, alafu pale ukapanic kwamba bana basi fresh, mimi ngoja niachane na hii kazi. So kitu ambacho kitatokea, mfano kama ukiacha hiyo kazi, what next?
Okay.
Ndio madhara hayo. Lakini ukisema upanic panic bila sababu, master, changamoto.
Changamoto. Kuna mtu anatamani kuwa kama Jida.
Okay.
Anaitamani kazi yako pengine. Unadhani ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya?
Yeah, of course pia nakutana na watu kama hao, na mimi nataka nifanye kitu kama hichi. Sawa, unaweza kufanya, lakini kuwa kama huyu huwezi. Yaani wewe unaweza kunihoji, ni sawa, lakini mimi siwezi nikakuhoji kama unavyonihoji wewe. Ya ndio maana unaambiwa, mimi natoa ushauri kwamba unafaa ufanye hivi, ufanye upite huku, unafaa.
Sasa huo ushauri ndio tunataka tuone hapa, kwa sababu kuna watu wengi ambao pengine leo wanakutazama.
Okay.
Wanahitaji kujua ni nini ambacho mimi natakiwa kukifanya kabla hata sijamface Jida, ila mimi kama mimi natakiwa nifanye nini?
Ya, mimi ningependa labda kutoa ushauri. Unajua kwenye hizi kazi kama mnaofanya ya kusherehesha, umeona kwenye mabaa tofauti tofauti, mimi naona cha kikubwa zaidi ni nidhamu. Ukiwa na nidhamu na ukawa na mtu wa yani tuseme let's say kwamba yule mtu ambaye uko faster kwenye huduma, kwa sababu tajiri yeye ana expect kwamba kitu anachokupatia ume demand kiasi fulani, kwamba mimi bana nataka kazi yako nifanyie kwa kiasi hichi, umeona, alafu yeye expect kwamba ukienda pale ndio yule mtu akuvimba. Hapana. Yaani ukiwa kama unataka kufanya kazi kama hizi ni usmart, umeona, alafu una focus na wateja, una focus na hiyo kazi, nidhamu, kwa sababu unakutana na watu waliokunywa. Unajua pombe sio chai. Sasa unakuwa na nidhamu. Ukipata ile nidhamu ya kumjua huyu mlevi, ukimjua huyu akilewa anakuwa hivi na ni mcontrol vipi ili niende naye sawa. Siku zote mlevi mwanangu asahau. Ngoja nikwambie tu, mlevi asahau. Yaani kama hata umeenda kumuongezea bili, amekunywa tuseme amekunywa tuseme let's say hata Kilimanjaro 2. Ukaweka Kilimanjaro 3. Na hizo Kilimanjaro 2 aliweza kunywa alilewa chakali. Ukaweka Kilimanjaro 3. Umeona? Akajua kabisa wewe umemwibia. Kwa hiyo siku akajua wewe umemwibia. Acha nikwambie, huwezi amini huyo mtu mlevi hata wahi, na atatoka hapo hivi anakutangaza, anatangaza hiyo sehemu kwamba bana hii sehemu 1 2 3 au huduma unaongeza bili au huduma unafanya hivi.
Okay.
Lakini ukiwa real unafanikiwa.
Na neno lako la mwisho kwa kijana mpambanaji?
Neno langu la mwisho kwa kijana mpambanaji, mimi naona tu nidhamu.
Nidhamu.
Nidhamu na uwe mtu wa wakati.
Okay.
Yaani time. Ukiwa na nidhamu, ukiwa na time, mambo yote yanakaga sawa.
Okay.
Yaani sio kwamba umepata kitu fulani ukaanza kuwa na vipi, si unajua ule uvimbaji fulani unakuwa ufikishi mtu mbali. Lakini ukijua kwamba nahitaji kufanya hichi kitu ili nifike mbali, lazima unakuwa na nidhamu fulani, discipline kwenye kila kitu, kwenye kazi zako, kwenye nini, muda. Ukihitajika muda fulani huwepo ule ule muda. Mimi naamini milango itafunguka na riziki zitatoka nyingi sana.
Okay, Jida, kwa mtu ambaye anahitaji kufanya naye kazi, ufanye naye kazi, Kiwango chako cha mwisho kwamba mimi hapa mimi ili unikufanyie kazi yako ni pesa kadhaa.
Mambo ya privacy hayo.
Pengine okay. Ili aweze kukupata maybe Instagram natumia jina gani?
Instagram natumia Jida MACOCTAIL.
Okay.
Jida_ma_cocktail.
Okay.
Ya, lakini ukiandika tu Jida MACOCTAIL inakuja kwa sababu nipogo mimi tu ndugu yangu.
Okay. Uko peke yako?
Nipo peke yangu. Hamna mtu anaitwa Jida MACOCTAIL.
So ni cocktail za aina zote unatengeneza.
Yeah, alafu kitu kingine mimi pia sio kwamba nimekuanzia ile kwanza mwanzo tulivyoongea kwamba mimi sio mtu wa kubeba mabango tu. Wala sio mtu wa kusherehesha tu. Ndio maana nikipigiwa simu, napigiwa simu, I say package yako imekaaje? Mimi ndo namuuliza wewe unahitaji nini? Unahitaji nini kushereheshe? Hizo chupa ni convince watu wanunue, ni convince chupa fulani ukinywa inakuwa hivi na hivi. Unajua kila pombe ina nidhamu yake pia. Sio kwamba unakunywa kunywa tu kwamba lazima nikuambie kama ukija kama ni mteja wangu, lazima ni convince kama bana unajisikiaje hii hali ya hewa, ukinywa kinywaji hichi kitakuwa ni smart sana.
Kwa wakati huo pia unageuka mshauri wa pombe.
Ya, lazima nikushauri kwa sababu hizi pombe ndugu yangu ukizifakamia kama umeona pale chupa yake imekaa kwa urembo fulani, ukaikibilia, ndo madhara ya sasa kwanza kulia hayo.
Okay.
Ya, lakini mimi ninapopigiwa simu bana tunakuhitaji, nakuwa na pakiti zangu kwamba mimi nafanya kazi ya cocktail pia, natengeneza cocktail za aina zote. Umeona? Na by myself, yani mimi hata niwe watu hata 200 hapo, yani mimi naweza nikafanya cocktail mimi mwenyewe basi.
Okay.
Yaani nikafanya cocktail mimi mwenyewe na nikaandaa mazingira smart na nikakaa hivyo. Ndio maana mimi ninapopigiwa simu kama ni harusi najua hii ni cocktail, kama ni kwenye bar najua hii ni kusherehesha na kuuza pombe kali.
Okay.
Yeah.
Kuna video zako nazionaga kwenye harusi bado pia umebeba pombe na champagne na bango na nini. We.
Maana hapo sasa hapo nakuwa na package mbili hapo, mkurugenzi labda ametoa kiasi fulani kwa sababu napotengeneza zile cocktail ni kwenye harusi mfano. Napotengeneza zile cocktail alafu pia naonekana kama naenda kufungua champagne. Ni moja ya ushereheshaji tu na kufanya watu ku create vibe.
Ku create vibes, right? Okay.
Yeah, sio kwamba natengeneza cocktail basi watu wamemaliza kunywa cocktail nitulie, hapana.
Okay.
Lazima nijishughulishe na vitu vidogo vidogo ili hicho kitu kiendelee vizuri, watu wa enjoy.
Okay, at the whole time tulikuwa na Jida MACOCTAIL. Nadhani kama umemsikiliza vizuri, obviously kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza na ni nondo kila siku kama ambavyo tunazungumza The Cheers Talk ni sehemu ya kujifunza. Asante sana kwa wewe mwanafunzi wa chuo ambaye tayari umejisajili na msimu wa 7 wa Uni Awards, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuhakikisha kipaji chako tunakipeleka sehemu ambayo ni sahihi. Lakini pia asante sana kwa wewe ambaye umeitazama The Cheers Talk ya wiki hii. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia page yetu ya Instagram at The Cheers Talk, lakini pia Uni Media Tanzania alongside myself, mimi natumia Pablo_TZA, Pablo rafiki yako Adamu. Asante sana Jida MACOCTAIL kwa kuja. Tukutane next time.
Asante.
We are outside.